Tunapata athari kubwa kwa sababu kwanza unapata hoda nyingi, lakini namna ya kumudu ile hoda inashindikana. Mpaka sasa baadhi ya wateja wanalalamika oda zao hatujatimiza, maana unazalisha kwa wiki unazalisha siku tatu, siku zingine hakuna umeme. Na wafanyakazi na wenyewe unakuta unashinda na wafanyakazi wengi kiwandani, kazi za kuwapa zinakosekana, mpaka unaambia nenda, lakini wanahitaji malipo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana.
Changamoto kubwa tulionayo, cha kwanza ni kukatika kwa umeme. Yes, tunatambua juhudi ambazo zinaendelea za serikali kwa ajili ya kuboresha upatikanaji wa umeme, lakini kwa kipindi ambacho tumepitia mwaka jana, mwaka uliopita, ukatikaji wa umeme umekuwa ni changamoto kubwa sana kwetu, kwa sababu kuzalisha kwa kutumia generators diesel inakuwa ni expensive sana kwa upande wetu. Na ukiangalia, nilikuwa naangalia kwa mfano mwaka 2022 tumeweza kutumia lita 137,000 za diesel kwa ajili ya uzalishaji, na mwaka 2023 tumeweza kutumia lita 229,000 za diesel kwa ajili ya uzalishaji, ambacho hizi fedha kama zingeweza kwenda TANESCO ingekuwa ni kiasi kikubwa sana sana cha fedha. Kwa hiyo tunaamini mambo yatakuja kukaa sawa huko mbeleni kutokana na jitihada ambazo tunaendelea kuziona.
Kampuni imekuwa na changamoto kadha wa kadha wakati wote wa kuendesha mradi huu. Mfano, ukosefu wa umeme katika migodi yetu, ingawa kwenye vijiji vyetu ambavyo miundombinu ya umeme kwa maana ya REA ipo, lakini si katika vitongoji ambavyo sisi kama migodi yetu hakuna umeme. Umeme haujafika. Ukosefu wa maji kiwandani na migodini kwa muda wote wa kiangazi na ubovu wa miundombinu kwa maana ya barabara katika baadhi ya migodi yetu. Hiyo ndio changamoto kubwa inayotukabili kama taasisi. Ombi letu kwa serikali. Kupitia taarifa hii ya mradi, kampuni yetu inachukua fursa hii kupitia kwako kuiomba serikali kununua angalau kwa asilimia fulani ya mahitaji yake ya ujenzi itakayohusisha bidhaa zetu tunazozalisha hapa kiwandani ili zitumike katika ujenzi wa taasisi mbalimbali za serikali. Mathalani, wakati huu ambapo serikali ya mkoa wa Mbeya na taasisi zake inafanya shughuli zake za ujenzi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kufanya hivyo serikali yetu ya mkoa itakuwa imetuunga mkono kama kampuni kuweza kujikwamua kiuchumi, ikiwemo kumudu gharama za ndani, mathalan kulipa mishahara ya wafanyakazi na mahitaji mengine muhimu ya kiwanda, hasa kwa kuzingatia kauli ya serikali ya awamu ya sita kwa wawekezaji ya kuzalisha na kutumia bidhaa za ndani ya nchi kwa maendeleo ya nchi na watu wake.